Hello my beautiful people, karibuni sana kwenye channel yangu. Kama ni mgeni, naomba usisahau kubonyeza alama kengele hapo ili uendelee kuona vitu vizuri nitakavyokuwa na posti hapo kila siku. Leo wapenzi wangu, nimekuja kuongelea mambo yanayohusu kutoboa sehemu mbalimbali za mwili wetu. Leo nitaka kuelezea vitu vya kuzingatia kabla hujatoboa sehemu yoyote ya mwili wako, vitu gani inabidi uzingatie. Kwa hiyo naomba uangalie video hii hadi mwisho na imani itakusaidia sana. Miaka ya nyuma huko zamani ilikuwa ni kawaida kwa wazee wetu, watu wa zamani, kutoboa ilikuwa ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo miaka hiyo ilikuwa inaonekana kawaida, ikaja hali hiyo ikapotea, ikawa kama ni kitu kigeni. Lakini sasa hivi fasheni hii ya kutoboa sehemu mbalimbali imerudi, imekuwa fasheni mpya. Watu mbalimbali, wanaume kwa wanawake, wamekuwa wanatoboa sehemu mbalimbali za mwili wao. Cha msingi inabidi kwanza uzingatie vitu hivi nitavyokuelezea kabla ya kutaka kutoboa sehemu yoyote ya mwili wako. Cha kwanza kabisa inabidi uzingatie jamii unayoishi. Je, unapotaka kutoboa jamii yako inakuelewaje? Maana kuna tamaduni zingine kutoboa kwao ni vitu vya kawaida, mfano wa Masai na wengine wengi. Na jamii zingine pia kutoboa kwao ni kitu kigeni. Kwa hiyo lazima uzingatie kwamba jamii ninayoishi itanichukuliaje kama mimi nikitoboa pua, especially mtoto wa kiume. Jamii zingine ukionekana mtoto wa kiume umetoboa, hiyo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo lazima uzingatie jamii unayotoka, kama inakuchukulia kawaida basi unaweza ukafanya. Kitu cha pili, lazima uhakikishe mtu anayekutoboa una uhakika naye, yani ni sehemu salama, anajua atakushauri nini kuhusiana na baada ya kutoboa utumie dawa gani, uishi vipi ili kuhakikisha hilo dondo utakalotoboa patabaki salama na hautopata shida yoyote. Kwa lazima uhakikishe mtoboaji ni mtu salama. Kitu cha tatu, unatakiwa uzingatie historia yako ya afya. Wewe hauna historia ya magonjwa, mfano kisukari, magonjwa ya moyo, lazima uzingatie kwamba hauna magonjwa hayo ambayo yatakuletea madhara baada ya kutoboa. Kitu cha nne, lazima uzingatie vifaa vinavyotumiwa katika kukutoboa pua yako au sehemu yoyote unayotaka kutoboa. Ni vifaa vya aina gani ambavyo vitakuwa viko salama katika prosesi hiyo unayotaka kuifanya. Kitu cha tano, lazima uzingatie kazi unayofanya. Kazi zingine hazihitaji kuonekana umetoboa pua, huenda wateja wako wakakuchukulia ni mtu wa aina fulani. Ndio maana nikarudi pale kwenye pointi namba 2 kwamba jamii unayoishi itakuchukuliaje. Kwa hiyo kazi unayofanya lazima uzingatie utakuwa umetoboa vipi na kazi unayofanya ili isikuharibie kazi yako. Kwa lazima uzingatie vitu hivyo mpendwa, kama unataka kutoboa. Alafu pia kuwa makini sana na jamii zetu, hususan hizi jamii za Kiafrika. Ukiwa umetoboa sana, kuna taswira fulani ambao watu huwa wanakutafsiri kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana na hilo. Kwa hiyo ukizingatia vitu hivyo kabla ya kutoboa, na kushauri kwamba uwe makini sana, kwa sababu unapotoboa ni kitu ambacho kitaishi milele na katika maisha yako yote. Kwa hiyo uwe umefanya maamuzi sahihi ili baadaye usije ukajutia, kwa sababu sio rahisi kuirudisha hali ya kawaida baada ya kutoboa. Kwa hiyo kabla hujatoboa sehemu yote ya mwili wako, hakikisha maamuzi yako. Je, nimedhamiria kufanya kitu hichi? Kama umedhamiria unaweza ukafanya. Kuwa makini sana na maamuzi yako. Ukizingatia vitu hivyo, naamini vitakusaidia katika prosesi yako hii. Maamuzi ni ya kwako. Naomba usisahau kusubscribe channel. Channel hii inahusu mambo ya urembo wa asili.